Kwa mechi hizi mbili ambazo baadhi ya timu zimecheza na hizi mechi moja moja ambazo timu chache ndio zimecheza mechi moja moja, kuna vitu vingi sana vya kufurahisha hasa msimu huu. Kuna wachezaji ambao ni maingizo mapya kabisa kwenye ligi, hawakuwepo kabisa kwenye ligi, lakini kuna wachezaji ambao walikuwepo wanaendelea kudeliver kile ambacho tumekizoea misimu miwili nyuma iliyopita. Kwangu mimi nafikiri tunakwenda kushuhudia ligi ngumu sana msimu huu. Wachezaji ambao wamekuja wapya, tunazungumzia kina Jazz Ahoua, ameanza kudeliver kile ambacho mashabiki na uongozi wa Simba kwa ujumla walikihitaji, wakitarajia kutoka kwake. Tumeona mtu kama Shadrack Boka mechi ya kwanza ameanza kuonesha kile ambacho yuko nacho, performance ya hali ya juu kweli kweli. Hawa ni maingizo mapya ambao walikuwepo msimu uliopita, tunazungumza Aziz.
Anaona ligi ya Tanzania bara naona inazidi kunoga kwelikweli.
Naam.
Baada ya watu wengine wameshacheza raundi mbili, lakini wengine wamecheza raundi moja, lakini ukiangalia kwenye msimamo panazidi kunoga, panazidi kutamanisha kwelikweli.
Naam. Naam.
Tunatamani hata ligi isisimame, iendelee tu, kila siku mechi hizi zinapigwa.
Kweli. Naam.
Leo bwana twende tukaangazie tathmini ya ligi kuu mpaka hivi sasa baada ya michezo mwingine kucheza michezo miwili, mwingine mchezo mmoja. Je, wewe tathmini yako unaonaje katika kila vikosi vya kila timu? Je, unaona kuna kitu chochote ambacho kimeongezeka na kwenye ligi kuna kitu ambacho kimeongezeka?
Kwangu mimi naona ligi ikienda kuwa ngumu sana msimu huu. Namna ambavyo kila timu inaonyesha ambacho iko nacho kwa mechi hizi mbili ambazo baadhi ya timu zimecheza na hizi mechi moja moja ambazo timu chache ndio zimecheza mechi moja moja. Kuna vitu vingi sana vya kufurahisha hasa msimu huu. Kuna wachezaji ambao ni maingizo mapya kabisa kwenye ligi, hawakuwepo kabisa kwenye ligi, lakini kuna wachezaji ambao walikuwepo wanaendelea kudeliver kile ambacho tumekizoea misimu miwili nyuma iliyopita. Kwangu mimi nafikiri tunakwenda kushuhudia ligi ngumu sana msimu huu. Utakwenda kuwa msimu mgumu sana kwa sababu namna ambavyo timu zinadeliver ambacho ziko nacho. Ukitaka kuangalia kwa mechi hizi chache ambazo zimecheza, kuna baadhi ya timu ambazo tayari zimefanikiwa kushinda mechi zake mbili zote. Unazungumzia Simba Sports Club kashinda mechi zake zote mbili tena kwa idadi nzuri ya magoli. Singida Black Star kashinda mechi zake zote mbili kwa idadi nzuri ya magoli. Mechi ya kwanza anafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Mechi ya pili anaibuka dakika za jioni dhidi ya Kagera Sugar kwa goli 1. Kwa hiyo nafikiri namna Pamba Jiji ambayo imepanda daraja msimu huu, mechi ya kwanza na ya pili zote mbili katoka sare, hajaibuka na ushindi, hajaruhusu goli wala hajafunga goli. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi kuna baadhi ya timu ambazo tayari zimeanza kupitia changamoto. Kagera Sugar kwenye mechi zao mbili zote za nyumbani kapoteza. Namungo mechi zao zote mbili za nyumbani kapoteza, hajafanikiwa kuibuka na ushindi. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu ambavyo timu msimu huu zimeanza kuonesha mapema, na tayari kuna baadhi ya makocha ambao tayari wameanza kuwa kwenye viti vya moto. Unazungumzia kama Mwinyi Zahera kule Namungo, sidhani kama akiendelea hivi atakuwa na maisha mazuri ndani ya kikosi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tunakwenda kushuhudia msimu ambao utakuwa na upinzani wa hali ya juu kweli kweli. Wachezaji ambao wamekuja wapya, tunazungumzia kina Jazz Ahoua, ameanza kudeliver kile ambacho mashabiki na uongozi wa Simba kwa ujumla walikihitaji, wakitarajia kutoka kwake. Tumeona mtu kama Shadrack Boka mechi ya kwanza ameanza kuonesha kile ambacho yuko nacho, performance ya hali ya juu kweli kweli. Hawa ni maingizo mapya ambao walikuwepo msimu uliopita. Tunazungumza Aziz Ki, ndiyo top scorer msimu uliopita, lakini msimu huu tayari kashaanza na maassist kama kawaida, kaanza kutimiza wajibu wake wa kutoa assist. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri moja ya kitu kizuri hadi sasa kwangu mimi ni waamuzi, niwape kongole kubwa kweli kweli. Hakuna malalamiko yoyote ya kusema kwamba kuna waamuzi wameshaanza kuboronga mechi almost, tunazungumzia mechi zaidi ya 30 na kitu Hatujaona changamoto ambayo imejitokeza. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kongole kwa waamuzi na viongozi kiujumla, wamejitahidi kutuonesha kitu kizuri. Wamesajili wachezaji ambao wako na quality. Ukienda Singida Black Star mechi ya kwanza almost wachezaji 10 wote wa kikosi cha kwanza, hakuna mzao hata mmoja zaidi ya Metacha Mnata golini. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda kushuhudia msimu mgumu kweli kweli. Tabora United mechi ya kwanza Fountain Gate anafungwa na Simba Sports Club kwa wachezaji kutokuwa kwa kuchelewa kupata vibali. Wanarejea tena Ruangwa ambako wao walishindwa kucheza mechi ya kwanza kutokana na wachezaji kutokuwa na vibali. Wanakwenda Tabora na Namungo wanafanikiwa kuibuka na ushindi. Hii inaonyesha namna gani kwamba timu ziko na utayari wa namna gani wa kupambana. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tushuhudie msimu mzuri sana.
Basi hivyo ndivyo ambavyo Bwana Munil Duma akihitimisha kwamba ligi itazidi kuwa ngumu baada ya kushuhudia michezo kadhaa ambayo mtu amepoteza michezo miwili, mwingine ameshinda miwili, lakini mwingine akipata sare na kufungwa mchezo mmoja ama kushinda mchezo mmoja. Ndani ya nyumba ilikuwa nami Fadi Dabla Chotara Tanga na Dar es Salaam. Nyuma ya kamera Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.